Kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukijaribu kuviachilia ama kati ya masomo ambayo tumejaribu kuyaelezea kwako ni kwa habari ya namna ambavyo wingu la adui ama wingu la giza linaweza likayatesa maisha yako ama linaweza likayasumbua maisha yako. Na tumejaribu kupita kwenye baadhi ya vipengele kadhaa kadhaa, na kuna sababu kubwa sana ya kuendelea kwa sababu hatukumaliza bado, ilikuwa bado hatujamaliza. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viendelee kuachiliwa kwako. Nisaidie kuelewa hii kitu. Unapopata maarifa kwa habari ya kitu fulani, tayari ni nusu ama robo tatu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimjua adui, ukijua kanuni za adui ama ukijua mbinu za adui ambazo anatumia kwenye maisha yako, nataka nikwambie tu wazi ya kwamba una asilimia kubwa sana ya kumshinda. Kilichobaki ni kitu kidogo sana, lakini ni hatari sana kupambana na adui usiyemjua. Yaani ni vile tu unapambana kila siku, wewe ni mtu ambaye unakemea tu, unakemea tu, unafanya maombi ya vita, vita ya aina gani, unapambana na adui gani, amekamata eneo gani, anakusumbua kwa njia gani. Yani ile tu kushindwa kumjua adui ni sawa na kupoteza muda kwenye maombi yako ya vita. Maombi ya vita utajaribu kumuuliza ama kuwauliza watu ambao wamepita kwenye maeneo ya jeshi, maeneo ya usalama, wanaweza wakaelewa kitu ninachokizungumza. Swala la vita ama mashambulizi ama mashambulio huwa yana ramani, yamechorewa ramani. Watu hawaendi kienyeji tu kwa sababu una silaha. No, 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 no. Sio kwa sababu umeshika bunduki au umeshika silaha fulani basi unakimbia tu kiholela kwa sababu una silaha. Nataka nikwambie, unaweza ukapigwa na silaha yako mkononi. Silaha unayo wewe na bado utashambuliwa wewe. Kwa sababu gani? Umeshindwa kwenda kimkakati. Kimkakati. Haya mambo ya vita ama maombi ya vita ama swala la vita, tukirudi kimwili, ni swala la kimkakati. Na ndio maana pamoja na kwamba wanajeshi ama watu wa usalama wanaolinda nchi, wanaolinda raia watakuwa na silaha zote walizonazo, lakini lazima watakuwa wanaenda kimkakati, wanaenda kigroup, wanaenda tupite hapa, tupite hapa, hapa tutaingia kwenye maji, hapa tutatumia anga, hapa tutaenda hivi, tutaingia msituni. Wanakuwa na mikakati mingi na wanakuwa na mitego mingi sana. Lakini ingekuwa ni kitu kingine basi kama wangekuwa tu wanategemea silaha zao. Mi kuna kitu najaribu kukuonyesha hapo ukielewe. Unaweza ukawa na silaha mkononi na bado ukashambuliwa, tena ukashambuliwa na mtu ambaye hana silaha. Akili yake tu ikacheza vizuri, ikakushambulia wewe, ikakupiga na ukanyang'anywa silaha ambayo ulikuwa nayo mkononi. Kwa ninachojaribu kukuonyesha, na Biblia imeeleza, hata sio mimi tu, Biblia imeeleza wazi ya kwamba hatukosi kuzijua hila za adui. Manake ni lazima tuzijue hila za adui. Okay, Biblia inazungumza kwa habari ya mipango ama mikakati ya adui. Adui akija kwenye maisha yako anafanya nini? Adui akijitokeza kwenye maisha yako anafanya nini? Kuna mambo matatu nimekuwa nikieleza kila siku. Anakuja kuangamiza, kuchinja, anakuja kuharibu. Hivi ni vitu ambavyo ndo mkakati. Yaani hii niseme ni nini? Niseme ni kauli mbiu ya adui. Kauli mbiu ya yule unayepambana naye kwenye ulimwengu wa roho. Anakuja kuharibu, anakuja kuchinja, anakuja kuangamiza. Mambo matatu. Anakuja kuiba pia. Mambo matatu. Ni lazima uelewe haya mambo. Kinyume na hapo utajikuta unapambana lakini haupati matokeo kwenye mapambano yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasisitiza na tunazungumza kila siku kwa habari ya kujua maarifa. Pasipokuwa na maarifa utajikuta unaenda kienyeji sana, utajikuta unapitia changamoto nyingi sana. Ndio wale watu wanasema, mtumishi, mimi naomba sana, naomba sana, lakini mashambulizi bado yanaendelea, lakini mashambulizi bado hayakomi. Mtumishi, mimi nafanya hiki, naingia kwenye maombi ya vita, lakini baada ya muda nashangaa kuna vitu vinarudi, kuna vitu vine. Hujajua namna ya kupambana kwenye maombi ya vita. Sasa mimi niko hapa tu kwa ajili ya kukusaidia baadhi ya vipengele ambavyo angalau vinaweza vikakusaidia. Mjue kwanza, kama Biblia inaeleza inasema mjue Mungu ili uwe na amani ndivyo mema yatakavyokujia. Maana yake hata swala la adui hakikisha unajua mikakati yake. Yaani usiende kupambana na adui usiyemjua, ni bora usipambane naye. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu utapigwa mchana kweupe. Mapema sana utarudi mikono nyuma, utapigwa mchana kweupe. Usipambane na adui usiyemjua, mtu wa Mungu. Narudia kusema, usipambane na adui usiyemjua. Kama kuna watu hawajakwambia, kama kuna marafiki hawajakwambia, kuna watu unawategemea hawajakupa hii habari, mimi niko tayari kukwambia tu ukweli. Adui usiyemjua hakikisha haupambani naye, kwa sababu tayari yeye anakujua wewe. Kwa hiyo yeye ana mikakati tayari ya kuja kwako. Anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuchinja, ana mikakati. Sasa wewe unaendaje kupambana na adui na hauna mkakati wowote, hauna mpango wowote ya namna ya kumshinda ama namna ya kupambana naye? Wewe unajua tu nikiingia kwenye maombi hapa nikaanza kufanya maombi ya vita kwa namna gani? Katika maombi yako ya vita umebeba nini? Content iliyopo kwenye maombi yako ya vita ni nini? Mimi na uhakika sikuchanganyi, na uhakika sikuchanganyi. Kwa sababu tupo kwenye nyakati ambazo inabidi twende basi kwa uelewa mpana sana. Mambo ya kiroho yanatamani na yanataka uelewa mpana sana. Maisha ya watu wengi, na nasikitika kusema hivi, maisha ya watu wengi hasa Wakristo yamekuwa ni ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hawajabeba maarifa katika maisha ya Kikristo. Hawajabeba maarifa katika Maisha ya kiroho, hawajabeba maarifa kwenye maisha yao. Kwa wanajikuta ni watu wanaishi kiukawaida sana, wanaishi kiukawaida. Na hiki ndo kitu ambacho kinawakosti watu wengi, ni kitu ambacho kinawagharimu watu wengi, ni kitu ambacho kinafanya maisha ya watu wengi sana yakawa ya kawaida. Na nasikitika kusema huenda hata wewe maisha yako ni ya kawaida. Kwa nini? Ukosefu wa maarifa. Biblia inazungumza wazi, anasema watu wangu wanaangamizwa, na bad news ni kwamba watu wake. Angesema tu watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, labda tungesema watu si hawamjui Mungu, hawajui neno la Mungu, hawajui nini. Lakini Mungu anasema watu wangu, my people, watu wangu, watu wa Mungu ndo wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati watu wa ulimwengu wa giza wana maarifa ya kupambana na wewe, wanajua mikakati ya namna ya kuamka usiku ili wapambane na wewe, wanajua namna ya kutega madhara barabarani, njia panda, ili wakupate, wanajua namna ya kutega uovu mashuleni, wanajua namna ya kutega uovu maofisini, kwenye makazi, wanajua namna ya kutega uovu kwenye nyumba, wanajua namna ya kutega uovu kwenye mageti ya kiroho, kwenye malango ya kiroho. Wana mikakati na wana maarifa ya kutosha sana. Sasa wewe ni mtu ambaye tu upo kawaida, unaenda kazini kawaida wakati wenzako hawajaenda kazini kawaida, unaenda kufungua biashara yako kawaida wakati wenzako hawajafungua biashara kawaida, unahamia tu kwenye nyumba kawaida wakati wenzako wakati wanajenga hawakujenga kawaida. Yaani wewe vitu unavifanya kawaida sana, azifu uko tu duniani na kuna usalama wa kutosha. No, no. Nakwambia ukweli, Biblia tu ilisema ulimwenguni mnayo dhiki. Kuna changamoto nyingi sana ziko hapa duniani. Usipoishi kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu, nataka nikueleze tu wazi. Yesu alisema wakati anaondoka, alisema hakuna amani mtaipata hapa, amani naitoa mimi. Manake kuna mambo mengi sana utajikuta unakutana nayo kwenye maisha na unajikuta napataje msaada wa kutoka hapa. Lakini tatizo tu ni wewe unatembea kiukawaida sana, unaenda kiukawaida sana, haujajua namna sahihi ya kusimama na Mungu wako ili upate ushindi ukiwa hapa duniani, kwa sababu ushindi wa hapa duniani hauupati kwa akili zako. Nisikilizeni wasomi, ushindi wa hapa duniani hauupati kwa elimu yako. Ushindi wa hapa duniani hauupati kwa mali zako ama kwa pesa zako. Unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, unakuwa salama, unapata ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako. Jitahidi kuelewa ninachokwambia. Achana na ukawaida. Achana na ukawaida. Wakati tu unawaza kuingia kwenye ndoa kiukawaida, yule ambaye unaingia naye kwenye ndoa kiukawaida, yeye anaingia kimkakati. Na ndio maana wengi baada ya muda unajiuliza, mbona mwenzangu kabadilika sasa? Mbona mwanzoni tu alikuwa sawa? Yeye alikuwa kimkakati, wewe haukuwa kimkakati. Acheni kuingia kwenye mahusiano kiukawaida. Wewe unakutana tu na mtu unajifanya tu umempenda haraka haraka, mnataka muingie kwenye mahusiano, si umechukua namba, umefanya nini? Mimi najaribu tu kukupa black and white. Utanisamee sana kama nakukwaza, lakini najaribu tu kukupa black and white. Naweka tu ukweli hadharani, naanika ukweli hadharani. Mungu akusaidie unayetaka kubadilika. Haukutani tu na mtu mjini, watu wana mikakati yao katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu watu wamebebeshwa, wametumwa ya kwamba tunamtaka yule, tumeshindwa kumpata kazini, tumeshindwa kumpata kwenye familia yake, tumeshindwa kumpata ofisini kwake, tunataka tumpate kwenye mahusiano. Kanapitishwa kabinti. Na wewe macho yako yalivyo hayana utulivu, umejichanganya. Anapitishwa kijana handsome kanyoka. We ulivyo tu unachanganyikiwaga, ukiona mtu mrefu, ukiona sijui kijana yukoje, kanyoa hivi, kafanya hivi, umechanganyikiwa, umeingia kingi. Lakini kumbe yule mtu ametumwa. Mimi sikuonyeshi tu hatari uanze kuogopa. No, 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 no. Sisi hatuna hofu, hatuna mashaka, tuna ujasiri na Mungu ameweka ujasiri ndani yetu. Mimi najaribu kukuonyesha namna ambavyo unatakiwa ujue mikakati ya adui ili usiishi kiukawaida. Wengi mnaishi kiukawaida, ndio maana maisha yenu ni ya kawaida. Jaribu sasa hivi kuyachunguza maisha yako, hata dakika moja haitoshi, sekunde kadhaa tu. Jaribu kuyachunguza maisha yako, ni ya kawaida sana. Unadhani kwa nini ya kawaida? Kwa sababu umemchukulia Mungu kawaida na hauamini kama hapa duniani kuna watu wanakupinga. Hivyo tu unamchukulia Mungu wako kawaida, cha kwanza. Lakini jambo la pili, hauamini duniani kama kuna watu wanakupinga. Wewe unadhani unapendwa na kila mtu, unadhani kila mtu anakujali, anakuzingatia. No, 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 no. Wengine wana pretend tu usoni hapa, lakini wamebeba hatari, wamebeba sumu, wamebeba mabaya, wamebeba maovu kwa ajili ya maisha yako. Wakati unaondoka wanaweka mikakati namna ya kukuangusha. Wakati unaachana nao tu wanaweka mikakati namna ya kukudondosha. Iko wazi kabisa, iko wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Iko wazi. Haya mambo yanaendelea kutendeka, lakini kwa bahati mbaya sana watu wa Mungu ndo wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa, lack of knowledge. Na ndio maana sisi ni maarifa ya kimungu, siri za Biblia ni maarifa ya kimungu. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo sawa, upate maarifa yatakayokusaidia. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili tu ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hiko ndo kitu cha msingi ambacho tunakifanya. Tunatengeneza na tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hakikisha haya mambo umeokoka, umemkabidhi Yesu maisha yako, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kinyume na hapo, unaweza ukawa unapambana na hizi vita na hautashinda, nakwambia ukweli.
Hautashinda. Kwa sababu kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Na mapambano yapo kwenye hizi eneo mbili. Jitahidi kunielewa. Haya maeneo mawili ndio yamebeba haya mapambano, ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Manake sasa wewe haupo kwenye ulimwengu wa nuru, upo kwenye ulimwengu wa giza na unataka upambane na ulimwengu wa giza. How come? Inawezekanaje? Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ni lazima ubadilike, ni lazima umpokee Yesu kwenye maisha yako, na ni rahisi kabisa. Ni swala tu la kukiri. Biblia inazungumza ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba ni Bwana, alikufa akafufuka, basi utaokoka kwa kinywa tu. Kwa kinywa tu. Ni swala tu la kukiri na kuamini, maisha yako yanabadilika. Sio kwamba unatolewa, si ulikuwa wapi, unahamishwa, tunakuhamisha si kanisa. No, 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 no. Mungu mwenyewe ndani yako kwa njia ya Yesu Kristo atajua anashughulika vipi na wewe. Kuanzia hapo atajua anakutengeneza vipi. Kuanzia hapo atajua anakuimarisha vipi. Na tu utajikuta kawaida tu mwenyewe unaanza tu kujiona natakiwa nikae hivi, nikae hivi. Kuna mtu mmoja amenitafuta na uhakika hata saa hii ananisikiliza. Amekuwa akinisikiliza kwa muda mrefu sana na hata hatukuwasiliana, lakini kwa kipindi fulani ndo akaniona nilikuwa napita mahali, akanigundua kwa ishara fulani. Kuna ishara fulani aligundua, akaniona, akanifuatilia, akaenda akanisimamisha mahali. Tukajikuta tumesimama pale tunazungumza. Ni mtu ambaye kama nakumbuka vizuri ushuhuda wake, ni mtu ambaye alikuwa yani ameshindikana, ni mtu anatumia madawa ya kulevya nadhani, anatumia hivyo vitu, alikuwa na marasta. Ni wale watu ambao unaweza ukakutana nao haraka ukawaogopa. Unaelewa, yani ukawaogopa ukajua hapa hakuna usalama. Lakini baada ya kunisikiliza, baada ya kufuatilia ibada, baada ya kufuatilia mafundisho madhabahuni, yule mtu alibadilika kabisa. Yani vile tunazungumza naye tayari ameshabadilika. Namwangalia, anasema mtumishi, nimenyoa marasta yote, nimetafuta kazi sasa hivi nafanya hii kazi, nimenunua kiwanja, si najiandaa kujenga, si hata sasa hivi usikute kashaendelea kujenga sana. Anasema nimenunua na kiwanja, maisha yangu yanaendelea vizuri. Kwa hiyo nimekuona nikasema nije nikushukuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Nije nikushukuru. Kwa nini? Kwa sababu maarifa yalimsaidia, akampokea Yesu. Yesu akabadilisha maisha yake. Kwa hiyo ni rahisi sana, unatamani kumpokea Yesu, nambari ya simu ni 0758 708804, 0758 708804 ni namba ya madhabahuni. Unapiga simu, unatuma message, tunakuongoza sala ya toba, ama unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ninakizungumza na unatakiwa ukielewe ni kwamba hakikisha maisha yako sio ya kawaida. Usiishi maisha ya kawaida. Unapoishi maisha ya kawaida, tegemea pia na mambo yako yatakuwa ni ya kawaida sana. Mambo yako yatakuwa ya kawaida. Tunazungumza kwa habari ya wingu la giza, namna ambavyo limekuwa likishambulia watu. Sasa ni ukosefu tu wa maarifa, watu tu wako kawaida, huenda na wewe upo tu kawaida, unashindwa kuelewa ya kwamba haya mambo yanahitaji ufahamu wa hali ya juu sana. Haya mambo yanahitaji uelewa wa hali ya juu sana, kwa sababu wingu la giza ama mamlaka ya giza imekuwa ikishambulia mambo mengi sana kwenye maisha yako. Imekuwa ikishambulia, ikipambana na vitu vingi kwenye maisha yako. Ule tu kawaida ambao wewe unauendeleza kwenye maisha yako ndio unafanya maisha yako yawe ya kawaida kila siku. Yawe ya kawaida kila siku. Najaribu kukuonyesha vitu ambavyo vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajaribu kukuonyesha tu, nimepita kidogo kwenye ibada zilizopita, kama haujakutana nazo please go back, utakutana nazo. Nimejaribu kukuonyesha tu kwa uchache sana, mistari mingi tumeisoma, na nikakuonyesha namna ambavyo kuna mambo matatu kama sio manne ambayo yanatengenezwa, na ndio tulitakiwa tuanzie hapo. Mambo matatu au manne ambayo yanatengenezwa na mamlaka ya giza. Hivi ni vitu ambavyo ukiviona kwenye maisha yako unatakiwa ugundue kwamba hiyo hali sio shwari, ni alama ya hatari ama kengele ya hatari ama ishara ya hatari. Ukiona haya mambo manne kwenye maisha yako, mambo manne kwenye maisha yako, ujue kabisa kuna mamlaka nyingine ambayo sio ya kimungu inashambulia maisha yako. Sikiliza nikwambie kitu. Kama ni msomaji wa Biblia utakuwa unaelewa wazi kabisa zile ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwenye maisha yetu. Utakuwa unaelewa yale mambo ambayo Mungu ameahidi ya kwamba nitakupa hiki, nitakupa hiki, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakupatia hiki, utapokea hiki kutoka kwangu, ukiniamini utapata hiki. Zile ahadi zote ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yetu, na uhakika tunazijua, right kabisa, tunazijua. Sasa ukiona kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, unatakiwa ushtuke. Acha kubaki tu wa kawaida, shtuka, alafu badilisha gia angani haraka sana, haraka sana. Na kwenye ibada inayofuata, na uhakika Mungu akitupa neema, nitakuja tu kukuonyesha namna ya kushinda mamlaka ya giza kwenye maisha yako kwa zile kanuni ambazo tumeelezwa kwenye kitabu cha Waefeso. Zile kanuni tutajaribu kupita nazo ili ujaribu tu kuona ya kwamba ushindi unapatikanaje, kwa sababu haupaswi tu kujua kupambana, unapaswa kujua mbinu za kupambana.
Na uhakika sikuchanganyi, haupaswi kujua tu kupambana kwamba natakiwa nipambane. No, unatakiwa kujua mbinu za kupambana. Mbinu za kupambana ndo zitakupa ushindi kwenye mapambano yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo ambayo yanatengenezwa na mamlaka ya giza kwenye maisha ya mtu, ndio haya mambo ambayo natamani nianze kuyaachilia moja baada ya jingine. Labda litafungua ufahamu wako, labda ili somo litafungua uelewa wako, labda kuna mahali utavuka uanze kujiasesi mwenyewe, uanze kujichunguza mwenyewe ya kwamba okay, kumbe napitia hiki, kumbe kuna hiki, kumbe hiki kinatokea kwenye maisha yangu, kuna hiki. Yaani hivi vitu vina alama zake. Sijui niseme nini uweze kunielewa. Vitu, kila kitu huwa kina utambulisho wake. Kila kitu kina identity yake. Ndio maana Biblia inazungumza inasema mtawatambua kwa matendo yenu. Mtawatambua kwa wakati Petro anajaribu kumkana Yesu, anamkana Yesu, watu wanamueleza kabisa, mbona hata unaongea kama Yesu? Anasema no no no, mimi simtambui mtu huyu. Wakati anaondoka anasema mbona hata unatembea kama Yesu? Anasema no no, mimi simtambui. Yaani mbona umekaa kama Yesu? Mbona uko hivi kama Yesu? Mbona mpole? Yaani kila kitu kina ishara zake, kina dalili zake. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kwamba tumeingia kwenye majira ya masika? Kuna dalili zake. Utajuaje kwamba hiki ni kipindi cha mvua? Kuna dalili zake. Utajuaje hiki ni kipindi cha winter au summer? Kuna dalili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kila kitu kina dalili. Hata kwenye maisha yako ya kiroho kuna dalili. Kuna dalili ukiziona za kiroho unatakiwa uchukue hatua haraka sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu tu kucheki maisha yako basi, mwili wako. Jaribu kucheki mwili wako. Kuna vitu vikianza tu kuonekana viko sawa, utajua tu hapa bwana kuna ugonjwa unaninyemelea. Unaanza kujikuta unashindwa kupumua vizuri, mara kuna hali ya mafua, mara sijui kuna hali kama kichwa kinataka kuuma, unajisikia mwili mchovu, hautakiwi kupuuzia. Hizo ni dalili, hizo ni dalili zinatengeneza mlango wa kukaribisha kitu. Unaelewa vizuri. Kwa unatakiwa ushtuke mapema. Yule mtoto ambaye anaona mwili wake umebadilika tu ghafla, ni kama unaanza kusikia tu maumivu, anajisikia tu kukaa kwenye jua wakati wote, anasikia tu baridi wakati wote, kuna hali anajisikia no, no, afu huyo mtu akajikuta tu anaendelea tu kukaa tu anasikilizia, ugonjwa utaingia, na huenda gharama ya kuja kuutibu huo ugonjwa gharama itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu ugonjwa tayari umeshaingia na umeanza kushambulia. Lakini ungejua mapema na ungeuwahi mapema, huenda gharama isingekuwa kubwa, na labda usingelazwa ama usingelala kitandani, na ungeanza kushughulikia mapema na ungerudi kwenye hali yako nzuri. Najaribu kukuonyesha kanuni, hata kwenye ulimwengu wa kiroho kuna ishara. Kuna vitu vikionekana kwenye maisha yako unatakiwa ushtuke, useme hapa nimeanza kushambuliwa, hapa kuna kitu sio cha kawaida, hapa kuna kitu. Ukiona tu kuna baadhi ya vitu huenda visiwe vingi, lakini kuna baadhi ya vitu ukianza kuvinotice kwenye maisha yako, jaribu tu kuchunguza maisha yako. Ukianza kuvinotice, mbona sasa hivi kama kuna hiki kinaendelea? Mbona sasa hivi kama kuna hali ya ugumu sana napitia kazini kwangu? Mbona sasa hivi kama kuna hali kama watu wananichukia? Mbona kama nakataliwa sana? Mbona kama na mimi najisikia kujichukia? Mbona kama kuna hivi vitu? Mbona kama napoteza hivi nuru yangu? Mbona yani kuna vitu kadhaa kadhaa tu ukianza kuviona ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna maandalizi yanafanyika na unatakiwa uchukue hatua ya haraka. Mbona kuna hizi ndoto naziota? Kuna hizi ndoto ya kwanza jana nimeota hiki, wakati mwingine ndoto zinajirudia, ujue kabisa kuna kitu kinasukwa na kuna kitu kinapikwa katika ulimwengu wa roho. Sasa we ndoto unaziota, Bwana Yesu asifiwe, na wakati mwingine zinajirudia sana. Kuna dalili nyingi sana unaziona kwenye maisha yako na sio za kawaida, alafu bado unaomba kiukawaida, bado unaenda kanisani kiukawaida, bado unamtolea Mungu sadaka kiukawaida, bado mifungo mpaka madhabahu itangaze, bado neno la Mungu mpaka mchungaji akwambie usome. Yani unaendelea kuwa wa kawaida na kati kuna dalili zimeshaonyesha ya kwamba you are not normal. You are not normal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vitatu vinne ambavyo ni moja kati ya dalili. Dalili ni nyingi sana, lakini hizi zimebeba dalili zingine. Vitu kama vitatu vinne ama dalili kama tatu nne ambazo ndo zitakufungua ushtuke, ushtuke. Bwana Yesu asifiwe. Na uchukue hatua haraka ya kiroho ili uyaokoe maisha yako, uokoe maisha ya familia yako. Kuna vitu lazima uvizingatie. Sasa haya mambo ni lazima uyajue sana. Mungu atusaidie. Ibada inayofuata tutaenda tu moja kwa moja na wala hatutapoteza muda. Tutaenda moja kwa moja na uhakika hatupotezi muda. Vitu tunavyovijua hapa ni vya msingi sana. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kuhakikisha tunajua hivi vitu ambavyo vimesimama kama dalili za kiroho ambazo zinakwamisha maisha yako, dalili za kiroho zinazokwamisha maisha yako, dalili za kiroho zinazokwamisha maisha yako ndio ibada inayofuata. Nambari yetu madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.